Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Elia Humphrey Kawiche, ni msimamizi wa kanisa la Kananki Sombetini Arusha, na ni mgombea ujumbe kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtaa wa Kirikabi, kata ya Usunyai JR. Nikiwa kama mgombea wa Kirikabi, asubuhi ya leo tuliwahi kwenye vituo kwa sababu ya kupeleka mawakala wetu. Tulipokwenda kupeleka mawakala, nilipeleka mawakala kituo cha barabara ya daraja la Olasiti, tukawa salama. Tukapeleka wakala UN kule chini Fidifosi, tukawa salama. Sasa nilileta wakala kituo cha Weo au ofisi ya mtendaji, nikakuta gari lile la matenti linashusha matenti. Baadaye wakapakia yale matenti wakaondoka. Walivyopakia yale matenti wakaondoka, wakaanza mikakati ya kuandaa mahali pa kupigia kura. Kura zikawa zinapigiwa ndani kwenye ofisi ya mtendaji badala ya kupigiwa nje eneo la wazi lililokuwepo pale kama inavyotakiwa. Mimi nikaoji, nikauliza kwa nini kura zipigiwe ndani na nyumba hii na vyumba vingi na hatujapewa ruhusa ya sisi kama wagombea kujiridhisha kama huko ndani hamna kura nyingine.
Wakati huo yuko nani na nani na nani?
Wakati huo kulikuwa na wasimamizi wa uchaguzi, afisa mtendaji alikuwa bado hajafika. Na wakati huo huo tulikuwa na viongozi, alikuwa kiongozi wa CCM Shabani, alikuwa kiongozi wa mkoa wa ACT Bakari. Wakati nikiuliza hilo jambo, nilipouliza hilo jambo lilitokea jambo jingine. Mtendaji yule msimamizi wa uchaguzi akiwa anasema mtu aliyejiandikisha ana jina lakini hana kitambulisho hataweza kupiga kura.
Nani anasema hivyo?
Msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi nikamwambia, siku tunaandikisha majina watu wote hatukuambia waje na vitambulisho, ila tuliwaambia kwa majina yao na kuwatambua mabalozi wao na saini walizotia wanaweza kupiga kura. Basi kuna wengine walijiandikisha hawana vitambulisho. Basi tunaomba, mimi nikamwambia tunaomba ridhaa yenu, nikiwa na balozi, nikiwa na mwenyekiti mgombea wa CCM Shabani yuko hapa, na mwenyekiti wa ACT mkoa yuko hapa, na mimi mgombea wa Chadema nikiwa hapa. Tunawajua watu wetu waliojiandikisha katika mitaa yetu. Basi sisi tutakaa kwenye hichi kituo ili wakijitokeza ambao hawana vitambulisho tuweze kuwatambua. Mimi kama simtambui, Shabani atakuwa anamtambua. Kama Shabani hamtambui, mtu wa ACT atakuwa anamtambua kwa maelezo yake atakayokuwa ameyatoa. Basi tukaafikiana, Shabani akasema sawa na mwenyekiti wa ACT akasema sawa. Lakini mimi bado nikabaki pale pale kuoji, kwa nini mnapigia kura ndani? Mtu anapewa karatasi za kura nje barazani, alafu anaingia ndani akapige kura. Huyo anayekwenda kupiga kura huko ndani hatujui ana nini mfukoni, kwa sababu hatumsachi.
Kwani wewe haukuwa na mawakala wako?
Mawakala wangu wa kituo cha Weo, wa kwangu na wa ACT, alizuiliwa kuingia ndani, wanasimamishwa mlangoni, lakini wakala wa CCM yupo ndani. Alafu anatakiwa mtu apige kura, achukue karatasi hapa nje, aingie ndani akapige kura. Wakati huo ninazungumza, mtendaji akaja, ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi wa kata. Nikamuuliza Ashura, hichi kitendo cha kupiga kura ndani alafu mawakala wangu wapo nje inanionyesha mimi sina imani yana hizo kura zitakazopigwa ndani. Ashura akaniambia kura zitapigwa. Nikamwambia sawa, kama umeamua kura zitapigwa, wewe ndio mwenye mamlaka, lakini tutavijulisha vyombo vya habari hichi kinachojitokeza. Basi wakati huo mimi nikaondoka, nikawa nimekaa pembeni kwenye pikipiki, nikawa ninakupigia simu asubuhi. Naye akaondoka akawa amekaa kwenye gari, akapigia simu polisi. Nilipomaliza tu kuongea na wewe kuhusu kuna jambo limetokea, nikakamatwa na kupandishwa kwa defender ya polisi na kupelekwa polisi kituo cha Murieti. Nililetwa kituo cha Murieti kuanzia saa 2, niliachiwa mnamo saa 4 na madakika kwenda saa 5. Basi ninamshukuru sana OCD, alinifundisha kitu kizuri sana. OCD akaniambia ukiona limejitokeza la jambo la namna hiyo, usihangaike kupambana na wale, chukua namba ya simu upigie msimamizi wa uchaguzi. Nikamwambia sawa. Nikaondoka, nikaenda, nikafika kwenye vituo vyangu, nikaenda kuchukua chai, nikawapelekea mawakala wangu.
Lakini kile kituo ambacho walikukamatia bado hukuwa umeweka wakala
Wakala wangu alibaki kuwa pale pale nje. Nilipoendelea kuwapa chai, kwa sababu sisi tumeungana Chadema na ACT katika mtaa wangu wa Kirikabii kuwa kitu kimoja. ACT wakatoa mwenyekiti, sisi Chadema tukatoa wajumbe. Sasa nilikaenda kuwapa chai. Nilipomaliza kuwapa chai, nimeenda kituo cha Darajani kule Olasiti. Nimemaliza tu kuwapa chai, narudisha vyombo, napigiwa simu. Wamevamia kituo na kuanza kupiga mawakala wa chama changu
pale kwenye kile kituo.
kwa pale pale kwenye kituo nilipokamatiwa asubuhi. Nikaja mimi spidi na pikipiki na ndugu yangu huyu hapa. Nilipokuja nikafika, nikakuta wamempiga, na wananchi waliokuwa wakipiga kura ndio waliomtetea. Walipomtetea, alipopata nafasi akakimbia akiogopa kuuawa. Lakini wakati wanampiga, wako vijana wanne, mmoja aliingia ndani na furushi. Alipoingia ndani na furushi, wasimamizi wa uchaguzi, mtendaji akiwa ndani, wakafunga mlango. Watu wengine wakabaki nje. Ile vurugu walipokwenda kule wakikimbizana zikaisha, na yule wakala wangu aliokimbia wa ACT, basi baadaye wakafungua mlango na aliyeingia ndani akatoka akaondoka zake. Mimi nikaja kwa utaratibu sana kwa sababu ya kumtii neno OCD aliloniambia. Nikamuita wakala wangu mmoja aliyebaki, naomba uniitie mtendaji. Kweli mtendaji akatia, akaja, nikamtoa pembeni ya pale tulipokuwa wanapigia kura, tukaenda pembeni. Nikamwambia mtendaji, hili unalolifanya si salama. Mara ya kwanza kabisa kabla kura hazijapigwa, nililaumu na kusema kura zinapopigwa ndani unanipa mimi kutokuwa na imani na hizo kura zinazopigwa. Na leo limetokea, amepigwa mtu na amekimbia, ameacha, na mtu ameingia ndani, aliingia na mzigo, ametoka bila mzigo. Hatujui mlikuwa mnafanya nini huko ndani. Alichoniambia, akaniambia tumemrudisha Bakari aendelee kusimamia uchaguzi, amekataa. Kama unaweza kuleta msimamizi mwingine, kama una kiapo, unaweza kuleta msimamizi mwingine akaendelea kusimamia. Nikamwambia hata nikileta msimamizi mwingine, yule aliyeingia na furushi ndani, na hilo furushi hatujui lina nini, na hajatoka na furushi, na aliko ndani utuambie ili hapa alikuja nalo lilikuwa lina nini. Siwezi nikaweka tena wakala. Nikaamua, akaniambia utakavyoamua kufanya sawa. Nikaamua mimi kuondoka, nikaenda kwenye vituo vingine. Nilipofika vituo vingine nikakuta wako salama, basi nikaenda kuchukua chakula nikawapelekea. Nilipowapelekea ikafika mida ya saa 10, mimi tofauti ya kuwa mgombea, mimi ni mwenyekiti wa vijana kata ya Usunyai. Kwa hiyo Usunyai yote mimi iko mikononi mwangu. Nikatembelea JR. Nilipotembelea JR JR barabarani kulikuwa salama, lakini kituo kilichoko msikitini, watu kutoka sokoni wani wa CCM, watu waliotoka zile kata na mitaa mingine walikuwa pale. Walipokuwepo pale, nilimfuata mimi askari alikuwa akisimamia kile kituo, kwa sababu muda wa kura ulikuwa umeisha. Nikamwambia unatakiwa kukaa mita 200 kusubiria matokeo. Hichi kinachoendelea hapa ni nini? Yule askari akaenda akawafata, na wale watu wakasogea pembeni kidogo. Hawakwenda mbali, wakasogea kidogo. Tukaona tusibishane na wale. Matayo kiongozi wetu akapiga simu kwa OCD. Alipopiga simu kwa OCD na kueleza, wale watu walipigiwa simu na kutawanyika. Walipotawanyika ndipo walipoanza kunifuatilia mimi. Kila ninako kwenda wananifuata. Nikawa natumia pikipiki wananifuata. Nikitumia pikipiki wananifuata. Nikatoa pikipiki nikamkabidhi mtu mwingine, nikatumia gari yangu. Nilipokuwa natumia gari yangu, kituo cha Darajani kule njia kwenda Olasiti, nikakuta watu wamekaa, kura zinahesabiwa hapa, alafu kabineti yote ya CCM imekaa hapa. Nikachukua simu yangu nikampigia OCD. Nikamwambia ukimaliza kupiga kura unatakiwa ukae mita 200. Kuna watu wamekaa hata mita 5 hakuna. Akaniambia anakuja. OCD akawasha gari, hakuja kule, akaenda kituo cha Weo. Baadaye nikampigia akaniambia mbona niko hapa na hamna hilo tukio ulioniambia. Nikamwambia si kituo cha Weo, ni Darajani kama unaenda Olasiti Simba Truck. Akaniambia ngoja ninaenda kwanza Fidifosi, nimeitwa ninarudi. Basi mimi nikawa nimesimama, nimepaki gari yangu mbali, nikawa nimesimama upande wa chini nasubiria. Kabla OCD hajafika, sasa wale vijana wa CCM waliokuwa wametawanywa kule juu wakiwa na bajaji na pikipiki mbili. Alikuja akanigonga ya ubavu na tairi, ndivyo unavyoona mguu wangu, akaugonga akapanda juu. Basi wakashuka wakataka kuanza kunipiga. Lakini waliposhuka wakaanza kunipiga, nikaanza kuwataja majina. Alikuwa amekaa mbele ni Maneno. Nikamwambia Maneno, tunakaa mtaa mmoja na tumefanya kazi pamoja, haijalishi ni CCM, lakini leo mnataka kunivunja mguu. Nikamwita dada Zubeda akiwa ndo mwenyekiti wa kata ya Usunyai kwa tiketi ya CCM. Nikamwambia umeona tukio lilofanyika, dada Zubeda unakubali nivunjwe mguu kwa sababu yupo kwenye hiyo bajaji.
Na yeye alikuwepo hapo hapo.
Hao ninao wataja wako ndani ya bajaji. Nikamwambia dada Zubeda, ukiwa kama mwenyekiti wa CCM kata ya Usunyai leo, katibu wa CCM kata ya Usunyai leo unakubali navunjwa mguu. Akanambia Elia, ninakujua sana mdogo wangu, hatujakusudia. Nikamwambia umekusudia kwa sababu barabara iko kule, nimesimama huku kabisa, umekuja kunigonga. Nikamtaja Alivini, nikamwambia Alivini, mdogo wangu, hata gari yangu unachukua unadalalia, watu wanaenda kufanyia biashara. Leo umekubali kunigonga univunje mguu. Si Alivini tu, niliwataja wote, hata aliyekuwa akiendesha bajaji Steve. Steve alishuka na kuanza kunipiga, lakini huyu alisimama na kuanza kuzuia. Mmemvunja mtu mguu, alafu mnataka kumpiga. Basi wale watu walivyoona nimeanza kulalamika na kuwataja na wananchi wakiwa wamesimama wamenizingira, basi wakarudisha kama moyo, wakaanza kunibeba, kunitoa pale nilipogongewa na kunipeleka gari yangu ilikopaki.
Wakati huo wako wameshaondoka.
Yani wale wa CCM ndio wakanibeba,
Yaani wale waliokuwepo kwenye bajaji,
ndio walishuka wakanibeba.
licha kwamba wamekugonga,
Walishuka mara ya kwanza kutaka kunipiga. Walipokuta kweli nimeumia na kuwataja majina na watu wameshazunguka ili kuficha, basi wakanibeba wakanipeleka karibu na gari yangu ilipo. Lakini yule wa bajaji akageuza akambeba mwenye katibu wa kata ya Usunyai, yule mama akaondoka naye, ndio Zubeda, wakaondoka naye.
yule ambaye ni Zubeda.
Mimi nikabaki pale, wakaniingiza ndani ya gari, nikawa nimekaa ndani ya gari nikisubiria OCD afike. OCD nikazungumza naye, basi akaniambia ni wakina nani, nikataja majina. Nilipotaja majina ya hao waliokuwepo, Basi akaniuliza ni wapi, nikamwambia ni sehemu fulani. Akaniambia nenda ukachukue PF3 uende hospitali. Ndio sasa hiyo naongea na wewe. Nikaona nilivyokuwa naumia zaidi, nikabidi niende hospitali kisha ndo nije niripoti kwa sababu ya kutoa ile, kwa sababu ya kupata kilichojitokeza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa siku ya leo ya uchaguzi wangu. Kwa hiyo wametangaza, sijui kama wametangaza matokeo, sijui kile walichokuwa nakusudia wamefanikiwa.
Hali ya mguu ikoje?
Hali ya mguu nilipokwenda hospitali nimeambiwa nisiukanyagie chini mpaka itakapokwenda kupigwa x-ray kwa sababu juu pamevimba, ndo maana nikafungwa grip bandage. Kwa hiyo siwezi kutembea. Kwa hiyo ndo maana unaona nabebwa huku na huku mpaka kesho nipelekwe hospitali tena nikapigwe x-ray, nirudi hospitali ili waweze kuangalia mguu umepata accident gani.
Kwa hiyo ile bajaji, ile tairi ndio imekukanyaga.
Ndio bajaji imenikanyaga ile tairi ya mbele, alafu akanigonga ubavu na ile bodi yake.
Na baada ya hapo sasa aliyekupeleka hospitali alikuwa nani?
Baada ya kunipeleka hospitali ni viongozi wangu wa kata ambao akiwa katibu mwenezi wa kata, katibu mwenezi wa vijana na wanachama wengine wawili ndio walionipeleka hospitali. Lakini nilipokuwa hospitali viongozi wangu wa wilaya akiwa mwenyekiti Riki na katibu wangu wa chama Chuma, wote walikuja kuniona na wakakaa pale mpaka nilipofanyiwa matibabu. Basi ndipo maana nikarudi, na ukiangalia nipo na katibu mwenezi bado, tumekuja kutoa taarifa polisi ili tuweze kupata nafasi ya kwenda nyumbani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mguu hauruhusiwi kukanyaga chini.
Siwezi kutembelea, siruhusiwi kutembelea mpaka nitakapopigwa x-ray na kurudisha kwa daktari.
Na wale ambao walifanya hivi, licha kwamba unasema baadaye waligeuka kama kukusaidia, walijua hali yako mpaka sasa?
Hakuna aliyejua hali yangu na kila mmoja aliondoka na mambo yake.
Wito wako ni nini?
Wito wangu, uchaguzi tuliotaka ni wa amani. Na kama uchaguzi tuliotaka ni wa amani, waliitisha uchaguzi ili wananchi wachague viongozi, si wao wawachagulie wananchi viongozi. Sasa kama walitaka wananchi wachague viongozi, walitakiwa watuachie nafasi hii ya sisi tupambane kwenye kampeni, na tukimaliza kampeni wananchi waone ni sera ipi iliyo bora na ni kiongozi yupi anayetufaa anayeweza kutuhudumia, basi wananchi wakaamue. Lakini hili ni kuwa wao wameamua kuwachagulia wananchi kiongozi, wala si wananchi kuchagua uongozi. Kwa hiyo wakijua hivyo, basi waamue kupitisha kuwa hakuna uchaguzi, sisi tutakuwa tukiweka viongozi kama mwenda zake alivyoamua kuweka viongozi mwaka 2020.
Kuna haja ya CCM na Chadema kufahamu nyie ni ndugu, vyama havipaswi kuwatenganisha, kwa sababu umesema huyu jamaa alikuwa anachukua gari yako, ni kama ndugu yako.
Kabisa.
Sasa ujumbe wako kwa watu ambao ni
Nadhani hata sera yangu kubwa au kampeni zangu kubwa nilipokuwa nikipiga kwenye mitaa yangu, niliwaeleza na niliwaambia nitawaunganisha kuwa kitu kimoja, kwa sababu tunakokwenda kuelekea wanataka kutugawanya. CCM wakipata msiba uwe ni msiba wa CCM, na Chadema wakipata msiba uwe ni wa Chadema. Ndiko wanakokwenda kutupeleka. Na mimi nikawaambia wananchi wangu, wakinipa ridhaa nitakwenda kuwaunganisha kwa kushirikiana nao. Haitajalisha nimekaa ofisini, bali hata kama kuna nafasi tutawapa, ili tuwe kitu kimoja, ili tuwe ndugu, ili tuweze kuleta ule mshikamano wa kweli ambao utatupa manufaa katika mitaa yetu, na ndugu tutakuwa pamoja kabisa. Mimi nimewaeleza kweli ya haki ya namna hiyo, lakini wamekataa kufanya undugu, wameamua kufanya uadui. Kwa sababu leo alivyonigonga hivi au alivyofanya hivi, walioona hawatakuwa na amani nao. Hata mimi mwenyewe binafsi sitaweza kuwa na imani nao. Ni kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nitamsamehe na kumwachilia Mungu, lakini ingelikuwa sivyo, siwezi kuwa na imani naye.
Mtu anapovamiwa huwa anakuwa katika situation gani? Unaweza ukavamiwa Katikati ya watu, mbele za watu, au unaweza ukablock gari mbele za watu. Alikuwa mbele yetu, sisi tuko nyuma na bajaji.
Sawa.
Yeye akasimamisha gari katikati ya barabara. Sasa hapo ni kuvamiwa. Yeye kama ameenda akapigwa akajeruhiwa huko ni yeye, lakini hakuna mtu aliyempiga wala kumjeruhi na wala hajavamiwa na mtu yoyote.
Lakini kwenye hilo kundi na wewe ulikuwepo.
Hapana. Hiyo bajaji ipoje?
Mimi sijui, yani mimi nakuambia kile ambacho amekisema yeye.
Mimi ni dereva, naendesha pikipiki ya Chama cha Mapinduzi. Na leo sikutoka na ile pikipiki kwa sababu hairuhusiwi kuwa na nembo ya chama. Sasa akisema mimi nilikuwa dereva, naomba je athibitishie nilikuwa dereva naendesha hiyo bajaji, nilikuwa naelekea wapi?
Kwa hiyo hizo tuhuma za kwamba mmempiga, mmemkanyaga na bajaji zikoje?
Mimi sifahamu chochote na sijui chochote, ndio nimekuja kupata simu yako, sielewi, sifahamu chochote.
Sasa mbona umesema kwamba walikuwa wameweka gari mbele? Sasa unaposema ufahamu chochote unamaanisha nini?
Mimi nilikutana naye akiwa na gari. Hizo tuhuma za kusema amepigwa mimi sizifahamu, ila mimi ninachojua wakati sisi tunaelekea kwenye kituo cha kupiga kura, yeye alitublock.
Ndio mkamkanyaga na bajaji.
Hakuna mtu aliyemkanyaga bro. Yeye akupe taarifa vizuri.
Sasa ndio maana nikawa nataka taarifa za upande wako ambazo sasa ni za ukweli.
Kiukweli mimi sifahamu chochote. Kama anasema na katibu pia alikuweko wa chama, nadhani ungemuuliza katibu wa chama. Mimi sijawahi kuendesha bajaji na leseni yangu mimi hainiruhusu kuendesha bajaji.
Katika maongezi yake yote aliyozungumza amemtaja katibu ambaye ndio wewe, kwamba mlimuumiza mkamkanyaga na bajaji mlimvamia. Sasa sijui ikoje, ndio maana nikakupigia.
Mimi sikuwepo, sio mimi.
Haukuwepo, lakini amekutaja kwa jina Zubeda.
Sijui, sikuwepo.
Ulikuwapo wewe, Alvini,
Sikuwepo, nilikuwa naumwa tumbo.
lakini amesema ulikuwepo, akakutaja na jina kabisa.
Sasa sijui, labda yeye hisia zake, mimi sijakuwepo.
Wewe unamfahamu mgombea wa Chadema?
Simjui. Kirika hapakuwa na mgombea wa Chadema jamani.
Haumfahamu mtu anaitwa Elia?
Jamani, Kusaga, mbona huu nielewi? Kirika, nenda kaulizie vizuri Kirika, hatuna mgombea wa Chadema.
Kirikabii hakuna?
Hakuna bana. Kunao nani wa ACT, sijui anaitwa nani.
Kwa hiyo huyu ambaye mmemkanyaga na hiyo bajaji yeye ni nani?
Nani amemkanyaga? Nani amemkanyaga? Mimi hata sijui kuendesha. Mbona nilazimisha ndugu wangu, sikuwepo mimi nakwambia leo naumwa tumbo.
Lakini nilivyotaja hilo jambo ndio ukasema unaumwa tumbo.
Ni wewe wasema.
Sawa, lakini mimi nilikuwa nataka tu kusikia upande wako kwamba hizi tuhuma ni za ukweli kwamba mmemshambulia.
Sikuwepo.
Sawa, kwa hiyo tuondoke na kauli gani ambayo itatupa mwafaka?
Mimi sijui chochote Kusaga, sijui chochote.